Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, katika hali ya kushangaza baada ya mchezo wa National Al Ahly na Young Africans, kuna mdau ameuliza swali na hilo swali limezua taharuki. Je, ni kweli Young Africans walimuuza Mohamed Doumbia au bado naota? Ina maana Young Africans wamekuwa wameshindwa kuwa na uvumilivu kiasi hicho, leo inawagharimu. Young Africans imekosa mtu pale eneo la juu ambaye anaweza kuichezesha timu kwa mipira ya pasi za kukata mistari mitatu hadi minne. Tazama Young Africans namna ambavyo wamesumbuliwa leo na kijana mdogo Emam Ashour Jin kutoka pale Misri. Hii imeonyesha na imeashiria ni kwa namna gani Young Africans wameshindwa kabisa kutambua miguu ya dhahabu. Mohamed Doumbia alikuwa sio wa kuondoka. Hili ni swala ambalo kila mmoja anaweza akatia neno. Yaani tukubaliane kwamba miongoni mwa wachezaji ambao hawakutakiwa kuondoka katika klabu ya soka Young Africans, basi Mohamed Doumbia ni namba moja. Hakustahili kuondoka katika kikosi cha wananchi. Kwanza utashi wake, ubora wake, namna ambavyo anapiga pasi. Mimi nadhani mechi ya Al Ahly ilikuwa inamalizwa mapema sana na Mohamed Doumbia kwa sababu ile mechi imekosa ubunifu eneo la juu, kwa maana Young Africans walikosa mtu wa kuwa anachezesha timu kwa sababu ikumbukwe Doumbia ni specialist wa pasi, yani sio kwamba anabahatisha. Doumbia ni kipaji chake na ni shughuli yake ndani ya uwanja. Kwa hiyo siasa zilimfanya Doumbia aondolewe katika kikosi. Hili ni swali la mtu ambaye anaujua mpira baada ya mechi Young Africans dhidi ya National Al Ahly, ndiyo aliuliza, ina maana Young Africans walishamuuza Doumbia? Yani of course ni swali ambalo linaumiza, ni swali ambalo unaona kabisa watu wana machungu na watu wanafikiria ina maana kweli Young Africans walikosa utulivu, Young Africans walikosa uvumilivu, wakaamua kumuondoa au kumtoa Mohamed Doumbia. Yani of course ni maswali ambayo yanaweka watu katika sintofahamu kwamba Young Africans failure to Mohamed Doumbia, yani Yanga ilishindwa kabisa kuwa na uamuzi sahihi kwa Mohamed Doumbia mpaka kufikia hatua Yanga kuweza kumuuza Doumbia na kumchukua Allan Okello. Yani imezua maswali. Young Africans sasa ameruhusu bao mbili, ni nyingi sana, bao mbili ambapo tayari inamwea ugumu kwa yeye kuweza ku regain. Mechi inayofuata ni AS FAR Rabat na JS Kabylie. Dua ya Yanga ni kwamba AS FAR na JS Kabylie wasale ili yeye aendelee kuwa nafasi ya pili. Apart from that it will be tough, itakuwa ngumu sana kwake kuweza kufuzu. La sivyo watafute mchezaji wa aina ya Mohamed Doumbia arejeshe ubora wa klabu ya Young Africans mahali pake. Apart from that timu itateketea, itaangamia na itapotea kwa sababu tayari ule utashi wa mechi hauonekani tena, kwa maana ya timu inataka kukimbia kupitia pembeni hali ya kuwa haijajijenga kwenye mazingira hayo. Timu ya Young Africans imejengwa kutokea maeneo ya kiungo, ndio maeneo yake halisi. Sasa inamkosa mchezaji au mpishi mwenye IQ kubwa kama Mohamed Doumbia. Yes, hii nadhani itakuwa ni taarifa ambayo watu wengi hawakufikiria, lakini yani mechi ya Al Ahly na Young Africans imezua hisia nyingi sana. Hii mechi imewafanya watu kuumia sana, wamemkumbuka Mohamed Doumbia. Doumbia AI yuko wapi? Mimi mwenyewe nauliza, where is Mohamed Doumbia? Young Africans bila mpira, Young Africans na mpira hawana cha kufanya.